Aucho. Yanga cha kwanza ni Aucho. Bila Aucho Yanga hamna kitu. Alafu kingine bora angemwacha Gamondi, ila kuhusu kocha huyu wa sasa alikotoka kule hajashinda hata mechi. Aziz Ki ni sahihi. Mudathir kafeli dakika za mwanzo kabisa bado amemwacha. Max Nzengeli kafeli bado anamwacha. Pale kujitafuta tumeshajipata. Japo ni bado ila tumeshajipata. Maana kuna vyuma pale, kuna Mpanzu, alafu kuna mtoto yupo Azam pale anakuja. Nadhani mnamjua Mzanzibari huyo mtoto. Mnamjua.
Unatafuta maneno
Hapana, anaongea ukweli. Fei na anaongea kabisa. Wale wanaoniona wazungumze la kwao. Fei ndani ya Simba dirisha dogo. Anaibisha. Asipokuja Fei aje chukue 500,000. Mimi
Hii ni dakika chache sana mara baada ya kutamatika kati ya game kali dhidi ya MC Alger dhidi ya Young Africans, ambapo Young Africans amepoteza kwa kipigo cha mabao 2-0 akiwa ugenini kule kule Algeria. Uwanja wa leo ulikuwa hauna mashabiki, vivyo hivyo MC Alger wameweza kufanikiwa na kutoka na ushindi wa mabao 2-0. Niko na shabiki hapa, mchezo umeuonaje?
Binafsi mchezo nimeupenda kwa sababu hawa watu wana wao ndio wa kimataifa zaidi. Waitaka wafanane na klabu ya Simba Sport Club. Simba ndio wawakilishi bora Tanzania hii. Hata uulize mababu na mababu, Simba ndio klabu bora. Ila wao wakasema kwa sababu wakamtuma Azam atubanie ile nafasi ya pili ili sisi tuje shirikisho. Wao ndio wakubwa. Hasa ukubwa ndio unadhihirika leo, nani mkubwa kati ya Yanga na
Yanga? Ulivyoangalia mechi wameferi wapi?
Aucho. Yanga cha kwanza ni Aucho. Bila Aucho Yanga hamna kitu. Alafu kingine bora angemwacha Gamondi, ila kuhusu kocha huyu wa sasa alikotoka kule hajashinda hata mechi moja. Baada ya kutoka timu yake inashinda. Tatizo ni kocha, pia watafute kiungo mbadala wa Aucho. La sivyo wangemweka pale Mkude yupo, Mzize majeruhi, watafute mbadala wa Aucho. Na kocha si kocha.
Kwa hiyo ulivyokuwa unaona ni kwamba walikuwa na feli sana sana katikati pale.
Mbinu za kocha hakuna lolote. Mbinu za kocha inawezekana katika viunga vya mazoezi anawapigisha jalamba mpaka wanachoka. Ina maana wanapokuja katika mechi nguvu zote wamezitumia katika mazoezi. Kocha hana game plan. Tayari Mudathir amefeli. Nani huyu Aziz Ki kafeli. Anashindwa kuwatoa mapema. Amemtoa Aziz Ki ni sahihi. Mudathir kafeli dakika za mwanzo kabisa bado amemwacha. Max Nzengeli kafeli bado anamwacha. Pale katikati ni Aucho tu. Aucho la sivyo timu huyu bosi wanajiita GSM atafute mbadala wa Aucho. Kama hawezi kumtumia Mkude basi atafute Aucho mwingine.
Nadhani tulishuhudia hata msimu uliopita ambapo kukosekana kwa Aucho kulisababisha wakafungwa kule South Africa. Kwa hiyo ni jambo ambalo Young Africans kama wanatusikiliza waweze kuchukulia hatua hii na kuamua kufanya mabadiliko kwenye timu yao. Ni timu ambayo inaliwakilisha taifa la Tanzania, tunatamani wacheze vizuri kuliko walivyocheza leo. Vipi kuhusu mechi yenu ya kesho? Simba?
Yaani Simba kwanza mechi yetu tushamaliza. Yaani tumeshafika tu pale kwanza, wao wenyewe wameshapata mchecheto, wanaijua Simba anacheza na nani. Yaani sasa unavyosema Real Madrid, japokuwa Real Madrid anapitia wakati mgumu, Simba ya Bongo Real Madrid nje ya nchi ya Tanzania, Simba mashindano haya kwenye makundi hatujaitolewa tangia kwanza. Sasa hizi sisi tulisema kwamba tunajitafuta, lakini katika kujitafuta tumeshajipata, japo ni bado ila tumeshajipata. Maana kuna vyuma pale, kuna Mpanzu, alafu kuna mtoto yupo Azam pale anakuja. Nadhani mnamjua Mzanzibari huyo mtoto. Mnamjua.
Unatafuta maneno
Hapana, anaongea ukweli. Fei na anaongea kabisa. Wale wanaoniona wazungumze la kwao. Fei ndani ya Simba dirisha dogo anaibisha. Asipokuja Fei aje chukue 500,000, mimi naahidi. Anitafute na natoa na namba zangu. Naitwa Zabloni.
Fei amesema kabisa kwamba anatamani kwenda Young Africans. Anasema anapatana vizuri na viongozi wa Young Africans. Huoni kama anaweza kaenda huko?
Baba yeye magumashi kwa sababu anajua pale Yanga ukiondoka kwa magumashi watakuletea magumashi. Kama unavyojua soka la Bongo, kuna vingunge wale wanashusha viwango vya wachezaji. Kwa hiyo yeye amejishusha ili kwa kejeli, ili wasifanye nini, wasije wakamtengeneza ashuke kiwango. Anapokuja huku tumtengeneze vizuri, wale wanapokuja kushtukia kwamba yuko pande gani, yuko pande ya pili, basi dume lao ndo Simba. Wao wanajiita wananchi, ila mwenye nchi ndo kaenda Kaenda kutangaza ufalme nje.
Mwananchi amekandwa na Mwarabu. Nyewe wenyewe kesho mnakutana na Mwarabu. Hamuoni kama mnaweza mkapokea kichapo hiki?
Umeshazungumza kuna mwananchi na mwenye nchi. Sasa tofautisha mwananchi na mwenye nchi, nani mwenye nguvu? Mwenye nyumba au na mpangaji, nani mwenye nguvu?
Hapo mwenye nyumba ndo ana nguvu.
Basi ndio mwenye nchi. Kwa mwana ni mtoto mdogo. Ina maana mwenye ni mkubwa. Simba Sport Club wanaijua, uliza Al Ahly walishamwambia kwamba sisi tunaijua Simba. Kila klabu, yani hakuna mchezaji yeyote anayekuja Bongo asake kuchezea Simba Sports. Kwa hiyo naambia watani zangu, njoni mshuhudie kesho, sisi ni sherehe. Si mmesema nyinyi mmechukua pesa kwa mama, sisi tunazitaka zaidi na zaidi, na hatuna njaa. Ila nawapeni pole.
Wape pole ndugu zako.
Nawapeni pole. Ila nawaambieni bosi wenu kawadanganya, huyo sio kocha.
Nyakati hizi ngumu pia mshaizipitia na nyinyi pia.
Kwetu sisi ni kawaida, tushazoea, ila wao wakataka ufalme. Yaani hawajui kwamba sisi mpaka tukafikia level hii tumepita njia gani, ila wao wanataka tu kurupuka. Wanadanganywa danganywa, ho sijui GSM maana nimeita kocha huyu Gamondi kuharibu mechi mbili za ligi, lakini nje hajaharibu hata mechi moja. Kumbuka hilo. Anaivusha makundi, unamfukuza Gamondi. Hapo ndo alipo mpira.
Young Africans inapoteza kwenye mechi za ligi, lakini tumeona kabisa mechi ya kwanza ya mashindano haya Champions League wamepoteza mbele ya Al Ahly. Tena ni magoli walipoteza Young Africans. Mechi ya leo pia wanapoteza. Unadhani huu mwendelezo huu unaashiria kwamba kikosi kikoje, cha aina gani labda?
Kwanza kabla ya yote tunarudi nyuma. Kabla hawajaanza kucheza makundi, kaka yangu Madi aliwaambia wakifika robo finali wakachukua milioni 1 pale. Na mimi nasema watakapofika robo finali, mimi hapa nadhani mnanifahamu vizuri, ni shabiki kindakindaki wa Simba Sport Club, waje wachukue 500,000 pale Magomeni, waje wanifate mimi. Wananijua vizuri Chaudele, wananijua, hakuna asiyenijua, muuza madela maarufu Chaudele.
Unajua Young Africans hawana dogo eh?
Na wajua vizuri, ni watani wangu, nipo nao Karume pale, tawi langu Magomeni, mpira pesa.
Hawana dogo.
Simba Sports mpira pesa. Ndio mimi niko pale, ni mwanachama wa Simba Sport Club. Simba Sport Club mpira pesa. Wakipita robo finali, wakifika robo finali 500,000, mimi hapa 500,000.
Bwana wananchi, chukueni ahadi yenu hiyo. Mshinde mechi, mtachukua pesa za mama, lakini mtachukua na pesa za muuza madela.
Na naambia na namba za simu ili kusudi, yani kwanza mkifika mpira pesa uzeni Chaudele, muuza madela maarufu Dar es Salaam, muuza madela maarufu niko nazungusha mimi hapa Chaudele.
Da.
Chaudele madem paswa kichwa, hakuna asiyejua jina hilo. Ofisi yangu imeandikwa Chaudele madem paswa kichwa, mpira pesa pembeni, ndio ofisi yangu ilipo.
Chaudele. Leo nilikuwa na Chaudele hapa na ametema cheche zake. Mechi yenu mnadhani mtaingia kwa namna gani Simba?
2-1 2 kavu kesho. 2-1 2 kavu kesho. 2-1 2 kavu kesho.
Nini inakupa confidence ya kuamua hivyo?
Baba, nina mavambo pale. Nina mtoto mmoja anaitwa Joshua Awa. Yaani hebu fikiria kwanza. Alafu huku nyuma kuna pin pin kamera. Unapitaje? Kuna mtoto mmoja anaitwa huyu nani huyu? Alikuwa majeruhi Mashaka.
Valentino.
Valentino. Hatari. Haya, kuna bwana nani huyu beki wangu Kitasa. Asepitika kiurahisi. Unamlingania na nani? Baba.
Yuko
Kama Saliba au Gabriel, yani pale ukuta wa nyuma pale. Yani kama Saliba Gabriel, timu ya Arsenal kama angalia beki zake ndio nazo mimi Simba Sports pale. Kwa najikubali. Yani pale hata tupate kadi sisi hakuna mpira kupita pale.
Yanga wanabaka bana.
Baba, huyo baka mechi ya ngapi? Nimeshaambia kesho 2-0 2-1.
Ya, itoshe tu kusema poleni kwenu wananchi kwa yaliyowakuta, lakini pia kila laheri wanasimba kwenye mechi yenu ya kesho.
Waambie sisi tuna shughuli. Karibuni kwenye shughuli.
Hii ni Michael Epic TV, usisahau kusubscribe tuweze kujiunga tuwe pamoja katika chaneli hii ya wapenda michezo. Michael Epic TV, bye bye.